Naitwa Jacqueline Boaz, ni meneja wa Tulia Trust. Niwapongeze walimu na kamati nzima ya shule kwa jitihada kubwa ambazo mnazifanya kuweza kuendesha shule na kuwasaidia watoto wetu. Kwa maana kama wazazi tunafanya kwa sehemu ndogo sana, ila nyie mnatusaidia kwa sehemu kubwa. Mtoto anazaliwa ajui hata kuhesabu, lakini akirudi nyumbani anaanza kuhesabu. Kweli ni mnahitaji pongezi kubwa kama walimu. Katika hilo hongereni. Na sisi kama Tulia Trust ndio maana hatusiti kufika sehemu kama hizi zenye uhitaji, hasa mashuleni, kwa sababu tumedhamiria kuboresha miundombinu ya elimu pamoja na shule na afya. Kwa hiyo tunavyokuja mashuleni tunakuwa tumejitoa, kwa sababu tunaona mnachokifanya kama walimu ni kitu kikubwa, kwa hiyo tunatamani na sisi tuwatie moyo. Kwa kuja kwetu kuleta vitu vidogo ndio kuwatia moyo kwenu. Tusitegemee kwamba tutakuja na box la biskuti, hapana. Hivi ambavyo tunavifanya, tunajaribu kuona tunapunguza machungu kiasi gani kwenu nyie. Mara ya mwisho alikuja Dr. Tulia ilikuwa tarehe 16 mwezi wa 9, na alikuja tulikuwa na ombi moja la thamani za shule ambazo takriban zilikuwa zinagharimu 1,470,000. Naye alikuja akaweza kukabidhi hivyo, lakini kuja kwake hapa tukagundua bado kuna ukarabati mwingine wa shule unaendelea. Na sisi hatukusita kama Tulia Trust, tukaahidi kwamba tutarudi. Kurudi kwetu haikuwa kesho yake, lakini sasa hivi tumerudi. Naamini ndio wakati sahihi pia. Katika kurudi kwetu kuna vitu ambavyo tulivipata kama uhitaji wa shule, na mimi nitasoma vile ambavyo tumeweza kuvileta. Tumeweza kuleta saruji mifuko 30 kama ambavyo iliombwa, rangi nyeusi ya ubao lita 16 kama ambavyo imeombwa, gypsum mifuko 6, rangi ndoo ya silk moja nyeupe, rangi ndoo 2 nyeupe na wire mesh pisi 4. Ndizo ambazo tumeweza kuzileta leo na tutazikabidhi hapa kwenu. Lakini maombi hayakuwa hayo tu. Kulikuwa na kitu kama kokoto tani 1, milango ya grili, kuna vioo pisi 30, mchanga trip 1. Hivyo navyo viliombwa. Hivi tusingeweza kuvibeba leo kuja navyo, lakini tutatoa thamani ya hela kwa kadri ambavyo mmeomba, nyie mtatusaidia kuvinunua ili ujenzi uweze kuendelea. Na vitu ambavyo vimebaki havijaletwa thamani yake jumla ni 770,000. Lakini jumla ya vitu vyote ambavyo vimeombwa leo ni 1,597,000. Ndivyo ambavyo tumekamilisha kama Tulia Trust. Kwa hiyo tukiwa na kumbukumbu nzuri ya tarehe 16 alivyokuja mheshimiwa alitoa 1,470,000 na hii leo 1,597,000. Jumla tunakuwa shule ya Inyala tumeweza kutoa kama Tulia Trust msaada wetu wa shilingi 3,067,000.
Jina naitwa Mwajuma Abdalla Tindwa, ndiye mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Inyala. Shule yangu ya shule ya msingi Inyala ilikuwa inahitaji viti vya walimu kwa ajili ya kukalia pamoja na meza, lakini pia tulikuwa na uchakavu wa darasa. Kwa hiyo tulimuomba Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson Mwansasu. Baada ya kumuomba vifaa hivyo, alifika shuleni hapa. Baada ya kufika alitukabidhi kiasi cha fedha kwa ajili ya meza pamoja na viti, vikabaki vifaa kwa ajili ya ukarabati wa darasa. Hatimaye hayawi hayawi leo yamekuwa, amekuja kumalizia ahadi yake ya kutukabidhi vifaa vya madarasa. Kama mnavyoona, ametukabidhi simenti, ametukabidhi waya mesha, ametukabidhi rangi, ametukabidhi pia rangi ya ubao pamoja na chokaa. Kwa kweli tunamshukuru sana Naibu Spika kwa sababu kuja kwake yeye, changamoto za shuleni kwetu tumeanza kuona ufumbuzi, kwa sababu pia katika eneo hili tulikuwa na mgogoro wa miaka mingi kwa ajili ya eneo la shule ambayo wananchi walikuwa wanalilima, walikuwa wanadai fidia zao, lakini kwa kupitia yeye ujio wake hapa matunda tumeyaona. Amepokea ombi letu, amefikisha kwa mkurugenzi wa jiji. Hatimaye mkurugenzi wa jiji ametuma wataalamu wake, wale wote wanaotudai tayari wameshapimiwa. Kinachobaki sasa wanasubiria kupata fidia zao ambazo tumeambiwa tusubirie ndani ya miezi 6. Tuna imani kwamba watapewa haki yao ili na sisi tuwe na uhuru wa kutumia ili eneo kwa ajili ya kuongeza madarasa ambayo ni machache katika shule yetu hii ya Inyala.
Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie aendelee na moyo huo huo wa kutusikiliza wananchi na kutusaidia.
Mimi naitwa Rusubio Lucas Mwakasape. Nimefurahishwa sana na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kutuletea huu msaada kwa ajili ya ukarabati wa chumba cha darasa ambao tulimuomba hapo nyuma, na tumshukuru kwa upendo wa dhati, kwa kuwa kwanza hapa tulipo vyumba vyetu vina upungufu na pia tuna mgogoro wa ardhi, tunashindwa kuendeleza ujenzi wa vyumba vya madarasa na vilivyopo vingine vina uchakavu. Lakini mheshimiwa alivyokuja tukamuonyesha vile vyumba, alivyoangalia kile chumba akaridhia, na tulivyofanya tathmini yetu ilikuwa inafika kama milioni 1,500,000, na ambayo sasa leo hii ametimiza ahadi yake, ametuletea hiyo mifuko ya sementi kama mnavyoona, ametuletea gypsum, katuletea wire mesh na ametukabidhi fedha taslim kwa ajili ya kununua vioo vya madirishani na kuweka magrili. Kwa ni furaha sana kwangu mimi kama kiongozi ili nifanye kazi kwenye mazingira mazuri na yenye mvuto.
Kwa majina naitwa Mwalimu Cecilia Kakera, ndiye mratibu elimu kata wa kata ya Iyunga. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kupokea msaada huu. Nakumbuka tarehe 16 mheshimiwa alikuwa hapa kwa lengo la kuja kukabidhi furniture za walimu. Walimu wetu walikuwa na uhaba mkubwa sana wa meza na viti. Kwa ushirikiano na mwenyekiti wa kamati ya shule ndugu Tindwa, aliweza kuongea na Mheshimiwa Tulia, na kwa upendo wake kwa wananchi na wanafunzi wa kata hii ya Iyunga akakubali kuja kutupatia ule msaada. Tunamshukuru sana. Ni kuishia hapo tu, baada ya kuliangalia lile darasa na kuguswa na uhaba wa madarasa ulioko hapa, alikubali kutoa msaada kwa ajili ya ukarabati wa hilo darasa na akaomba tumpatie gharama za ukarabati wa hilo darasa. Na baada ya kumpatia gharama za ukarabati wa darasa, tunashukuru leo hii tunapokea tena msaada mwingine mkubwa zaidi wa kukarabati darasa na hivyo kuweza kupunguza uhaba wa madarasa katika shule yetu ya Inyala shule ya msingi. Asante.